Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Alitangaza rasmi kuigawa kitu ambacho huko nyuma kilikuwa kinaitwa Selous, na akasema Selous igawanywe kutengeneza hifadhi mpya ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ili kuenzi yale mawazo mazuri ya Mwalimu Nyerere na harakati za uhifadhi ambazo ukiangalia historia ya uhifadhi, champion wa uhifadhi Tanzania ni Mwalimu Nyerere, kwa sababu maeneo mengi yaliyotengwa ya uhifadhi nchini Tanzania yeye ndio aliyaasisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kwa kutambua hilo na maono makubwa ya baba yetu wa taifa, akasema ile hifadhi iitwe Julius Nyerere National Park. Sasa ile ilivyotamkwa vile na baadaye ikaingia kwenye utaratibu wa kisheria bungeni ikapitishwa na kadhalika, nadhani na GN ilitoka ikatangazwa rasmi. Sisi kwetu wana Kisarawe tuliona kwamba ile ni fursa. Ni fursa hasa ukizingatia umbali wa kutoka Dar es Salaam mpaka kwenye kufika kwenye geti la Mtemere ambalo ndio geti rasmi la kuingia kwenye hifadhi ile kwa ukanda huu ni kilomita takribani 167. Kwa hiyo hii inakuwa ni njia fupi zaidi ukilinganisha na wenzetu wanaopita Kibiti. Kwa hivyo waongoza utalii wengi waliona kwamba kuna thamani kubwa zaidi ya kupita kwenye njia hii kuelekea kwenye hifadhi yetu ya Mwalimu Nyerere. Lakini pamoja na hayo, mwaka jana Mheshimiwa Rais tarehe 28 mwezi wa 6 alivyofanya ziara ya passport size. Lakini sasa hivi Wazaramo saa 2 asubuhi tayari wameshaoga kama mara 6 hivi kwa sababu maji yapo ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais alifika akazindua ule mradi, na kwenye kuzindua ule mradi alitamka kwa sababu ya faida zinazotokana na hii njia ambayo ni fupi zaidi kuelekea kwenye hifadhi yetu mpya Mwalimu Nyerere, lakini pia ni fupi kuelekea kwenye mradi wetu wa kufua umeme bwawa la Nyerere. Akaagiza mamlaka kwamba barabara hii sasa mpaka kuelekea Vikumburu, Kitonga Chole kule tunapakana na wenzetu wa Rufiji, ikarabatiwe kwa kiwango cha lami. Sasa Mheshimiwa Rais kwa kawaida akishatoa maelekezo hayo, tamko la namna ile, sisi ambao tumepewa nafasi hizi inakuwa ni wajibu wetu kuanza kujipanga, kwa sababu anasema usipojipanga utapanguliwa, watu watapanga kwa niaba yako. Sasa njia moja ambayo sisi tunajipanga ni pamoja na kupitia tamasha hili la Kisarawe Ushoroba Festival, na ndio chimbuko la kuita hili tamasha Ushoroba, kwa sababu hata waziri wa maliasili na utalii aliyekuwepo kipindi kile alitamka kwamba hii njia kwa sababu inatazamiwa kuwa ni njia rasmi ya watalii kuitumia kutoka Dar es Salaam, kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa kuingia kwenye hifadhi yetu hii ya msitu, basi itakuwa kama ni the Great Nyerere Corridor. Kwa hiyo na sisi tukaiba ile corridor Ushoroba kuelezea yale matamanio ya viongozi wetu. Sasa katika kutambua kwamba huo ndio mwelekeo wa serikali, sisi kama wilaya tumejipanga kuibua fursa kwenye sekta yenyewe ya utalii, lakini fursa za uwekezaji kwenye sekta ya utalii. Tafsiri yake ni kwamba kuna ile fursa za shughuli za utalii. Kwa mfano matua guide hawa, na kuna vijana pale uzuri tumewapa mafunzo mwaka jana wenzetu wa TFS. Lakini pia kuna zile fursa za uwekezaji kwenye sekta ya utalii, na baadaye kidogo nitazitaja kadha wa kadha, kwa maana
subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.